Karibu Tuzo Online.
Baraka vipi?
Poa poa.
Shwari.
Fresh.
Bana, pole kwa matokeo.
Asante mwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Andrew.
Umetokea wapi?
Kwa Ulenge.
Naam. Kwanza kwa namna ambavyo mchezo umeutazama na mazingira jinsi yalivyo, unadhani wapi ambapo timu yenu imekwama leo?
Forward bado. Forward hatuna. Forward bado hatuna forward. Forward bado.
Kwa hiyo forward leo ndio imesababisha kutokupoteza, kutokupata ushindi.
Hakuna timu kuzisimua mbele pale kushambulia. Na vile vile mechi kubwa kama hii, Israeli Mwenda unamweka namba 2 wa nini? Unamweka Kapombe nje ambapo anajua dabi. Unamweka Israeli Mwenda haya. Unamtoa mtu Mbeya City huko unakuja kumwanzisha dabi namna hii ya Bibu Kiombo first 11. Una dabi Kiombo ya nini?
Mapema, mbona kama bado mapema hivyo kukata tamaa?
Mwanzo ndo mzuri ndugu yangu. Mwanzo ndo mzuri, mwanzo ndo mzuri. Mwaka jana alifanya hivi hivi. Alafu kinachonyuma zaidi, mtu yule yule tu kutufunga kwenye fainali, yeye nani?
Si yuko bora?
Yeye nani? Kila siku atufunge yeye tu, kila siku huyo huyo anatufunga, yeye nani?
Kwa mazingira ambayo umetazama kikosi chako, mchezo uliopita ambao mlicheza kwenye siku ya wananchi ulionekana ni mlikuwa na mchezo mzuri sana, lakini leo kulikuwa na mabadiliko makubwa ambayo kocha ameyafanya. Unadhani nini ambacho kimewatofautisha kutoka mchezo wa Simba Day na huu wa Ngao?
Ile ushasema Simba Day babu. Ushasema Simba Day ile. Ile ni Simba Day. Ile ni tamasha. Hii ni hii nganjo nganjo, kombe liko uwanjani mjomba. Ni tofauti. Ni tofauti mjomba.
Kwa namna ambavyo umemwona striker wenu mzungu ambaye alikuwa anatajwa sana, unamzungumziaje?
Usinitajie bwana huyo mzungu mimi.
Kwa nini?
Usinitajie mzungu mimi bwana. Usinitajie mzungu. Si unataka wamtoe leo wamlete Manzoki. Tunamtaka Manzoki sisi. Hatumtaki mzungu.
Leo ni mara ya pili amecheza, lakini amecheza kwenye Simba Day na leo.
Babu, umepewa kuna nafasi imetokea pale, basi uonesha kama kweli wewe mtu umetoka Ulaya. Uoneshi kabisa rafiki yangu. Manzoki pale kashatunyanyua. Mimi naomba tu huyu mzungu wamrudishe. Wamrudishe alipotoka. Wavunje mkataba tu kwa Manzoki, kwani kitu gani?
Sasa baada ya hapa sasa unaiona wapi timu yako? Maana msimu tayari ndio umeshaanza hivi.
Kwa Simba hii itakuwa kama mwaka jana tu. Ndio yale yale tu mwaka jana yale, tunafurahishwa tu na msemaji wetu Ahmed Ally. Tunafurahia, njoeni njoeni, tunakuja ndo namna vile aibu tu kila siku mtu mwenyewe. Alafu kinachonyuma mimi kila siku kwani tufunge Mayele tu. Yeye finali atufunga yeye, ndio hicho kinachonyuma mimi.
Wanasema Stone Mayele na yale magoli alivyokuwa anafunga ulikuwa na hali gani? Kwa sababu ngoma imeisha umekaa chini.
Mayele namsifia. Ni muuaji wa Tanzania.
Ni muuaji
wa Tanzania. Mimi namuita ni muuaji wa Tanzania. Ni muuaji wa Tanzania, anaweza, anajua kujiposition. Kwa sababu nimemwona ile goli la pili. Yule beki Otara anaona kabisa mtu anakuja, anategea offside. Hakikisha kwanza. Ndio baadaye ukacheza na lazima ina refa, toa kwanza. Wewe unamwacha mtu nyema Mayele, muuaji wa Tanzania anajulikana. Ukimwachia upenyo anakuua.
Unamzungumziaje mchezaji wao mpya Aziz Ki kwa namna anavyocheza leo?
Anajua. Aziz Ki anajua.
Safari ya wapi? Safari ya wapi? Maana bado nalia.
Nakaa kwa Lulenge mwanangu.
Bana poa, shukrani.
Kwa Lulenge poa.
Bwana.